Launching of the construction of Buxton Point Affordable Housing Project took place yesterday here in Mombasa County, termed as the largest project in Kenya after Park Road, Shauri Moyo and Starehe Housing Project. The government has promised to support the project 100%, terming it as of national importance, exempting VAT on building materials to be used in the construction.
Number two, it means now all the benefits that have been put, for example, no VAT on cement, anything else hapa hivi, sasa hii certificate, it is your ticket to get all the that government has given you.
Rukia Omar, treasurer in the Buxton project, Gilbert Kitiyo, County Commissioner, and Ahmed Mudha, former mayor, have said they are looking forward to the end of the project, and not only in Buxton but in Changamwe, Likoni and Kisauni as well.
Nataka kukupongeza Shahbal, na pia twakuomba ukitoka hapa sio uende Kilifi au Kwale, uende Makande, no, sorry, uende Changamwe, uende Likoni, uende hapo, kwa sababu sisi tunataka kukupa wewe zawadi baada ya hii project.
Hata wakati taifa la Kenya latafuta uhuru, kulikuwa na wale ambao wakilaumu msifanye hivi, lakini wakati uhuru ulipopatikana kila mtu alisherehekea. Kwa hivyo langu kama vile mstahiki alivyotoka hapa kwamba ile mikataba iliyowekwa na wale waliokuwa wakikaa Buxton usibadilishe hata herufi moja, yende vile vile, na nina imani wakati itakuwa ujenzi ushamalizika, hata wale waliokuwa wakipinga watakuja kuona manufaa yake.
Under the four agenda that the President Uhuru Kenyatta bid, affordable housing is one of them, and he has put hands together with the leaders from Mombasa County, with the project being the largest after Park Road with 1,370. However, Housing and Urban Development Principal Secretary Charles Hinga has congratulated Suleiman Shahbal on the hard work he has put in this project, putting across that this is the largest project in Mombasa and it will create business opportunities for suppliers after Mombasa recorded 20% of people with no houses.
And in this country, kama vile mfalme amesema, Wamijikenda amesema ya kwamba especially hapa hivi Mombasa, lakini sio Mombasa peke yake. Kule Nairobi niko na estate inaitwa Starehe. Wametupeleka kotini miaka 10. Ile estate tukifanya tunaleta nyumba karibu 5,000. Lakini watu watatu wanne wametupeleka kotini. Where is justice? Even our own judiciary, we want to challenge them. Because sometimes when you listen and entertain some of these court cases, you must always think about public interest. Kwa sababu, where is there, kuna haki wapi wakati watu wachache, they abuse the court process, and then we end up losing these 3,000 jobs leo ambazo Shahbal anasema zitaletwa hapa hivi. Au waambie wakuonyeshe mahali hizo kazi wataleta. Hawana. Ni kukimbia tu kotini. Si ni hivyo? Hamna kazi wanaleta. And so we need to call them out. And this idea that we can campaign at the back of the poor people and show that you're the only one who can be able kuwakomboa ili unasimamisha anything that is developmental, we are past that one now. And it must be the cry of everybody in Mombasa that this project must succeed. Because the success of this project means zile zimekwama za Changamwe, za Likoni, za Kisauni, they will also take over. Kwa hivyo na muelewe ya kwamba hii ndio the largest so far in the country. Kwa zile ambazo tumezindua, it is the largest in the country.
On the other hand, Suleiman Shahbal assured the people that they'll be able to own their homes as prices will be affordable, ranging from 2 to 3 million.
Kwa huu mradi utaleta kazi 3,000. Okay. Na ukitizama hapa, hii nyumba ndogo ambayo ni show house, karibu watu 250 wamefanya kazi hapa. Okay. Na ukitizama hapa kote, tazama hata hizi tent zimeletwa na company ndogo ya kusimamisha hizi tent. Wafanyikazi wamepata kibarua ya kuweka hizi tent. Miradi kama hii ndio inaleta kazi hapa mji wetu Mombasa. Na shida yetu ya kwanza kabla ya nyumba, kabla ya kitu kingine chochote ni kazi. Au nasema urongo?
Kuna mtu hapa ambaye ana family ambaye hana, ambaye family nzima wana kazi? Kuna mmoja hapa ambaye hana mtu anayetafuta kazi hapa? Hakuna. My friends, tukifanya miradi kama hii kila mwaka 10, si mmoja, 10, mradi wa maji, mradi wa nyumba, mradi wa kila aina, kila mwaka tuweke goal kama kaunti ya Mombasa miradi 10, tuandike kwenye kila mradi watu 3,000. Hizo ni kazi 30,000 kila mwaka. Umaskini wetu umekwisha. Ama tukae tulalamike sisi maisha yetu, iwe ni watu wa kila siku kupiga makelele, ama tuchukue jukumu la kubadilisha mji wetu na maisha yetu sisi wenyewe. And I'm saying to you, we are going to change this county. Okay? And hapa ndio tunapoanza kujenga Mombasa mpya. Mimi nimesimama hapa kwa ridhaa ya Mheshimiwa Governor Hassan Ali Joho. Na nyinyi nyote mnajua kwa tulipingana miaka mingi. Lakini tukakaa tukasema hii shida ya siasa na fitina ya siasa na ugomvi wa kijinga tuweke kando. Tuanze kujenga Mombasa. So hii project si project ya Shahbal, hii project ni project ya county government ya Mombasa, inaongozwa na Governor Hassan Ali Joho, na sisi tulileta wawekezaji na investors wengine na wananchi wa Buxton na wananchi wa Mombasa. Na hapa Bwana PS, si apartments ambazo tu tunajenga. Tunajenga maisha mapya. Tunajenga mahali ambapo wewe mwenyewe kama PS ungefurahi kuishi hapa. Maana binadamu anataka kitu gani? Anataka nyumba nzuri, anataka mazingira mazuri, anataka akisimama pale mtoto wangu anacheza pale, haendi kucheza kule mwisho wa estate. Anataka mahali ambako vijana watafanya exercise, vijana watapata kazi. Hawa vijana wetu wote, tena hawa wote 55 ni wangu, na kwenye hawa 55 kuna warembo wazuri ambao sasa wana certificate. Okay, na kama uko na interest uje unione kando. Mwanzo ulete mbuzi wawili, kisha ndio tutaongea. Naona wengine hapa washaanza kulengalenga kule, wako kazi hawa. So tufanye kazi kwa bidii, na huu mradi utaanza kubadilisha maisha ya Mombasa. It will raise a new benchmark in how people should live. Estate ambaye watu watakuwa they are proud kwa mimi naishi Buxton. Mpaka swimming pool iko hapa. Wewe niambie estate gani hapo Mombasa ambayo kuna swimming pool leo? Buxton itakuwa ya kwanza. So sisi tunafanya bidii kuhakikisha kwa tunafanya estate ya fahri, estate ya hali ya juu kwa bei ambayo mwananchi ataweza kuafford. Na Bwana PS, tunakuomba usukume serikali kidogo. Hii mambo ya mortgage rates bado iko juu, na umeniambia kuwa hiyo inaendelea, lakini wananchi wa Buxton wanataka tenant purchase scheme. Ukikutana na rais umwambie wananchi wanataka tenant purchase scheme, na mimi nikimwona nitamwambia, Your Excellency, tumejenga lakini tenant purchase scheme tunaisubiri.
Esther Nzuma reporting for Al Shifaa TV, Mombasa.